Mimi ni waombe tu jambo moja. Sambala ni diwani wetu wa kata hii. Sambala kafanya mengi sana na fedha nyingi kwenye sekondari, kasaidia sana mambo mengi Sambala. Swala la maji hili ni Sambala aliyesimamia. Fedha zote zilizokuwa yeye alibahatika kuwa yeye ndio mwenyekiti wa halmashauri, fedha zote bilioni 1 nukta ngapi? Sambala bilioni 1 nukta ngapi? Nukta tatu, bilioni 1.3 kwenye tarafa katika kata hii, miradi ya afya, maji, elimu, taasisi zote zile bilioni. Aliyesaidia sana kuleta fedha hizo, aliyesaidia kuleta hizo fedha kutoka halmashauri kuja hapa Mondo na kushughulikia habari ya maji ni Sambala huyu kijana. Lakini yeye binadamu, yeye ni binadamu, na sisi sote hapa tuliopo hapa tunaweza tukawa na makosa mbalimbali. Mimi nina tabia yangu hii, huyu ana tabia yake hii, yule ana tabia yake ile, lakini kaleta maendeleo, kasimamia maendeleo, kaleta fedha hapa. Na ndio maana hao wote walikuwa wanaomba. Watu wa Mondo, ninyi wote tuwaombe ndugu zanguni, nataka niwaambieni tusije tukaiharibu hapa Mondo. Huku nyuma karibu miaka 10 ilikuwa imeendelea kutawaliwa na watu wengine. Kwani mliyaona hayo maendeleo yalikuwepo? Watu si wametawala miaka 10 hapa, miaka 10 hakuna chochote hapa, hamna. Lakini huyu ametawala Mondo, amekuja huyu Sambala, maji yamesambazwa.
Sema, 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 sema ya moyoni.
CCM oye! Sambala huyu kafanya hizo kazi na maji hayo sasa hivi yamesambazwa kote humu watu, na tatizo lipo la RUWASA, wala maji yakikatika wanaendelea, na ndio maana tumemleta Kunti sasa shughulikia haya mambo, atayashughulikia yote, mambo yatakwenda vizuri hapa Mondo.
Tano kwa Sambala.
Na masuala haya mengine ataelezea vile vile swala la na kero kubwa hapa ni kituo cha afya. Hakuna jambo jingine zaidi hapa Mondo, zaidi ya kituo cha afya hapa. CCM oye! Lakini mheshimiwa atakuja kuelezea. Sasa wewe Musula bibi Sambala hapo ilishika.
Sema.
Ndio maana tunawaomba tufikirie, tuchaji, tusiende haraka na hasira za watu. Mtu mimi naweza nikamchukia tu Sambala kwa kuchuki tu, sitaki hata na msere ngora na soda asitire basi wataki hayo hafai uje hayo na nikula janga alusina kwa mara malomba na kahawa kana msera hapana akasera mchwatini au ikilalo ngoja kuiona tureta 27 27. CCM oye! Si maneno haya tu, nikuombeni Kunti, ukimpa kura Mama Samia anajua unampa kura, alafu wewe ukambadilishia hapa katikati, mzee, hakuna mtu atakayeungana nao, hakuna. Huwezi kutoka kule kwenye chama kingine alafu huyu Kunti wa CCM, rais wa CCM, alafu vitu vimeletwa, aitwa huyu wa upinzani ambie njoo hapa. Never. CCM oye! Hilo ndo hali halisi, ndio maana hao wote walikuwa wanaomba, jamani, unganisheni hizi betri za mawe matatu, usiweke gunzi katikati, weka na betri tochi wake. Haya mambo mengine hau huyo kama Sambala na jambo gani, tutamrekebisha, tutaeleza, tutazungumza. Ameingia Kunti sasa. Chama kaniche abalangini joni. CCM oye! Nikuombeni ndugu zangu, chonde tumpe huyu Sambala, atatusaidia ili Mheshimiwa Kunti huyu akiomba kwa Mheshimiwa Rais fedha, akipata anamuita Sambala, hamuiti mtu mwingine. Mimi nawaeleza wazee, Wesuruba na mwana wako kai afikire walola maorna pesa ukauza magunia 20 ya mbalazia mause aye jirani mwana wa jirani nakamuoze. Haipo hiyo kitu mzee. CCM oye! Yaani mnafikiria? Mwe mnafikiri? Mheshimiwa Sambala, nikuombe tafadhali, hebu njoo. Unaona jamaa mwenyewe kwanza, haki ya Mungu. Sambala oye! Tutampa kura. Hebu nione mikono na kule, hebu nione kule.
CCM oye! CCM oye! Watu wa Mondo, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Awali yote, kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia mchana wa leo kupokea ugeni huu mkubwa wa mgombea wetu wa ubunge jimbo la Chemba. Karibuni sana Mondo. Jambo la pili, ndugu zanguni wa Mondo, leo ni mkutano wa mheshimiwa mbunge katika kata yetu ya Mondo, lakini kwa sababu na mimi ndio mwenyeji wao kama mgombea wa kata hii, basi naomba na mimi niseme machache sana. Mondo mimi hapa Alhaji ni nyumbani, na ndio maana unaona pako hivi, lakini nieleze tu watu wa Mondo nimekuwa nao kwa miaka 5. Kwa muda nilokaa nao tumepokea zaidi ya shilingi bilioni 1.3 katika maeneo mbalimbali. Naomba niseme kwa kifupi sana kwa sababu najua watu wanataka waje wamsikilize Kunti. Tumepokea kwa ajili ya madarasa shule sekondari na mpaka tukaelekezwa tuzalishe shule mpya kwa ajili ya kijiji cha Pongai na Kelema Maziwani, na tayari shule imeshaanza na sasa hivi hakuna mtoto anayetoka kule kuja huku, wote wanasoma kule. Tumepokea fedha kwa ajili ya shule zote za msingi za kata ya Mondo. Tulishaanza na Waida kwenye mradi wa vyoo za Swash milioni 52, tukaja Mondo Swash pia milioni 49, tukaja tena Mondo shule ya msingi wanaendelea na ujenzi wa madarasa, lakini pia vile vile tukapokea fedha nyingine kwa ajili ya kurekebisha mradi wa maji wa kijiji cha Daki, na ndio kijiji kilibaki ambapo watu walikuwa wanaenda kufuata maji kwenye vituo. Tofauti na vijiji vingine, Mondo ndo eneo pekee, vijiji vyote vinne watu wamechota maji kwa kuvuta wenyewe ndani. Walishasahau kwenda kupanga foleni kwenye vituo. Kila mmoja unayemuona ni aamue mwenyewe akachote kituoni ama avute bomba ndani kwake. Lakini pia vile vile tukapokea milioni 150 tukajenga jengo la utawala, na haya majengo kwa mkoa wa Dodoma yako mawili. Moja limejengwa Kongwa kipindi Ndugai akiwa spika, moja likaletwa Mondo kwa ajili ya heshima ya mwenyekiti wa halmashauri. CCM oye! Lakini pia vile vile tukapokea fedha kwa ajili ya kurekebisha barabara za ndani ya kata. Tuna barabara mbili, inayotoka Kelema Maziwani kupita Pongai kwenda kutokeza Kelema Balai, tuishajenga madaraja pale juu. Lakini kuna barabara inayoingilia pale Pampuka kuingilia Mondo Mission Waida, inaunganisha kule Pongai, na yenyewe tayari ina fedha, lakini waliniomba wakaniambia ukweli kwamba fedha ile haitoshi kujenga vivuko, ila kivuko cha Kwahobe alishajitokeza taasisi binafsi na tulishakuja na viongozi tukapima pale, isipokuwa nikawaambia ukweli na mimi kwenye mikutano yangu kwamba fedha zote za barabara hazitoki halmashauri, zinatoka makao makuu. Maadamu safari yetu na mbunge Jemi, yeye atakuja kuelezea, na naamini kwa uwezo wa Kunti tutaongeza fedha kwa barabara. CCM oye! Lakini kama haitoshi, kata ya Mondo ina umeme 100%, vijiji vyote vina umeme. Tulikuwa na mapungufu kwenye vitongoji, tulishapokea nguzo 40 kwa ajili ya kujaziliza Pongai, tukapokea nguzo nyingine 15 kujaziliza hapa hapa Mondo upande wa Chang'ombe. Tunasubiria nguzo nyingine zaidi ya 70 kwa ajili ya kitongoji cha Pampuka upande wa kule. Tulishakuja hapa mimi wataalamu, nikawachukua wenyekiti wa kitongoji wakiwemo na viongozi wa vyama vingine, tukaenda tukapima kule kwa sababu pia kuna taasisi. CCM oye! Lakini mwenyekiti, nikwambie kwenye kikao chetu cha halmashauri kuu ya kata tulishakubaliana kuanzisha shule mpya ya msingi kwa sababu ya wingi wa watoto hapa, na tumeiomba halmashauri ya kijiji tuandalie maeneo hayo. La kwanza tupate eneo la wazi kule Pambuka tujenge shule ya msingi. Na mimi niliwaambia watu wa Mondo, ikiwapendeza, kuna watu wamefanya mambo makubwa hawajawahi kukumbuka kwamba ile shule ije ipewe jina la Sheikh Mkove, yule mzee wetu mbunge wa zamani. Nilipendekeza hivyo kwenye mikutano yote, nilisema na waliafiki. Kwa hiyo niliwapa wazee wa Pampuka kazi wakae na wenye maeneo Maeneo wakapewa maeneo mbadala shamba la kijiji, tujenge shule, na hilo linawezekana. Nimeambia ile alisubiri sijui nani nani, wakishakubaliana tu eneo ile hapa wasubirie mengine. CCM oye! Lakini vile vile mimi wakati navunja baraza tulikuwa na milioni 50 za kujenga kituo cha polisi cha makao makuu ya tarafa. Tulisha iomba halmashauri ya kijiji wakae na uongozi wa shule wafanye exchange, wabadilishane eneo la kule nyuma ya jengo lile la tarafa, kuna eneo linaweza likajengwa kituo, shule ikapewa shamba mbadala kule kwenye shamba la ujamaa. CCM oye! Na hilo vile vile na lakini la mwisho, kwa sababu tunaye mwenyekiti wa kijiji naye anaweza kuja kutoa ufafanuzi. Tulishapewa maelekezo, mwenyekiti wewe ni shahidi, kwamba Mondo ndio tarafa iliyobaki haina kituo cha afya. Tuache maneno yote, kimekuja kimehamishwa, hakuna kituo kilichohamishwa. Mwenyekiti wewe ni shahidi. Mara ya mwisho tumekaa na Kunti pale wizarani, tukaambiwa tuonyesheni eneo. Eneo bado hatuna eneo. Tulishapendekeza eneo lile pale, tukaiachia halmashauri ya kijiji ikae na wenye maeneo. Wapo waliokubali kwenda kupewa mashamba mbadala, wapo wengine wanaendelea kufanya mazungumzo na halmashauri ya kijiji. Naamini kwa busara za watu wa Mondo na viongozi wa dini wako pale. Bahati nzuri shehe yule pale, tulienda kwenye lile eneo na wenye maeneo akaomba na dua na wakakubali. Kurudi hapa wakaambiwa mwe shehe audhuriwe yule pale. Bahati nzuri nimefurahi yupo. Umeona fitina inakoanzia, lakini naamini kwa uwepo wa Kunti na mazingira ninavyoyaona, eneo litapatikana na inawezekana hata kabla ya kwenda kupiga kura, taarifa za kituo cha afya watu wa Mondo wanaweza wakazipata. CCM oye! Lakini la mwisho kabisa mwenyekiti, nilisema sisi kwenye kazi zetu hizi za uongozi, kama unavyojua uongozi ni ngazi, ndio maana kuna halmashauri ya kijiji, kuna kata, kuna jimbo, kuna rais. Katikati hapa nyuma, wewe unajua hapakuwa na muunganiko mzuri, mimi na mwenzangu aliyetangulia. Na kwa uwepo wa Kunti sasa hivi naamini sasa timu kukamilisha usajili, naamini tutafanya vizuri. Baada ya kuyasema hayo, mwenyekiti, nikushukuru, niombe kura tarehe 29 kata ya Mondo kwa mafiga matatu, kura nyingi kwa Mama Samia, kura nyingi kwa mbunge Simba Jike Kunti Majala, na kura nyingi kwa diwani wao wa kata ya Mondo ambaye ni mimi hapa. CCM oye! Asante sana mwenyekiti, nakushukuru.
CCM oye! Mtampa kura? Hebu nione kura za Kunti. Wote sasa hivi hata wale ambao walikuwa nao. Mheshimiwa, karibu tafadhali.
Wana Mondo safi! Ndugu zangu wa Tanzania wenzangu wana Mondo, mimi ni washukuruni sana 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 sana. Mheshimiwa Mwenyekiti wetu wa wilaya ya Chemba wa Chama cha Mapinduzi, lakini kiongozi wetu wa kampeni hizi tunazoendelea kuzunguka ndani ya wilaya yetu, mwenyekiti wangu wa kata na kamati yako ya siasa, babangu, mwalimu wangu, Mwalimu Abasi, mjumbe wetu wa kamati ya siasa, mwenyekiti wa wazazi wetu wa wilaya, viongozi wote wa chama na serikali wa ngazi mbalimbali, viongozi wangu wa dini mlioshiriki nasi tunawashukuru sana, lakini Watanzania wote wa kata hii ya Mondo, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. CCM oye! Niko mbele yenu leo kuja kuwaombeni ridhaa yenu nyinyi Watanzania wa Mondo ambao ni sehemu ya wilaya yetu pendwa ya Chemba. Mnipe ridhaa hiyo ili mimi nikawe kwa niaba yenu ndani ya bunge lenu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ni kwa nini nimekuja kuwaombeni ndugu zangu na Watanzania wenzangu? Mtakumbuka kuwa Kunti nimekuwa mbunge ndani ya bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kipindi cha miaka 10. Na katika kipindi hicho cha miaka 10 Kunti ndo alikuwa sauti yenu wanachemba. Nimesema mambo mbalimbali ndani ya wilaya yetu, lakini sikuwa na mamlaka ya kuweza kusimamia, sikuwa na mamlaka ya kuweza kufuatilia kwa niaba yenu. Na ndiyo maana leo nimekuja tena, na nyinyi mnajua 20 nilikuja hapa, si ndio? Na tulikutana katika viwanja hivi hivi. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu yeye ndo amepanga.
Na anaamua nani yawe kwa wakati gani na kwa nini. Nilipokuja 2020 mlinishika mkono wana Mondo, wazazi wangu, wadogo zangu, dada zangu, bibi zangu, babu zangu. Mlinitia moyo, mkaniambia Kunti unaweza, tutakwenda kuunganisha nguvu zetu tukupe hiyo ridhaa. Lakini kumbe Mwenyezi Mungu alikuwa bado hajaiandika hiyo riski juu yangu. Tulikwenda, mlinishika mkono, Mungu akasema hapana, sio wakati wake sasa, wakati wake upo, ninauandaa. Lakini pamoja na hayo yaliyotokea 2020, sikupata ubunge wa jimbo, lakini Mwenyezi Mungu aliandaa riziki yangu akasema, Kunti, hautaingia bungeni 2020 kuwatumikia wanachemba ukiwa kama mbunge wao wa jimbo, utarudi bungeni kama mbunge wa viti maalumu. Kwa dua zenu na sala zenu, kura zangu hazikutosha 20, lakini nilirudi kama mbunge wenu wa viti maalum na niliendeleza gurudumu la kuwasemea. Nisaidieni kupiga kura nyingi za kutosha kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Nipeni kura nimpate rais mwenye maono makubwa, mwenye upendo, mwanamke mwenye nidhamu na mwenye nia na dhamira ya kutuunganisha Watanzania tuwe wamoja, tulijenge taifa letu. Mama yangu Samia ameingia madarakani baada ya kiongozi wake mkubwa kuondoka. Magufuli amefariki mwaka 2021. Kwa mujibu wa katiba yetu ilimtaka makamu wa rais ndio aweze kuwa rais wa nchi hii. Mama Samia yule amepata nafasi hiyo, hakuwahi kulala wala kuota kwamba ipo siku atakuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kumbe Mwenyezi Mungu alikuwa ameshaandaa mazingira, na wala sisi wana Mondo hapa hayupo hata mmoja wetu ambaye alishawahi kulala usingizi akawa anaota ndoto kwamba ipo siku tutakuwa na rais mwanamke. Hayupo. Lakini kwa uwezo na mapenzi ya Mwenyezi Mungu akatupatia mwanamke mwaka 2021. Tumeongozwa taifa letu na mwanamke kwa kipindi cha miaka 4. Na mama huyu ameingia madarakani, ameenda kukutana na changamoto nyingi. Moja, bosi wake amefariki. Mbili, tuko kwenye tikisiko la uchumi, gonjwa la korona linateketeza dunia. Tatu, ndio tumetoka kwenye uchaguzi, vyama vingi vimechachamaa, wanalalamika, wamezuiliwa uchaguzi, wanatangaza maandamano kila kona. Nchi inakwenda kwenye machafuko. Mama huyu kwa umakini wake, umahiri wake na uwezo wake akasimama akawaambia Watanzania wenzangu, viongozi wenzangu wa vyama, njooni tukae nchini ya kwetu sote. Hatuna sababu ya kunyosheana vidole, hatuna sababu ya kuanza kugombana sisi wenyewe kwa wenyewe. Njooni tukae mezani, mambo haya yanazungumzika. Akawaita viongozi wa vyama vyote, wakatafuta maridhiano. Ni Samia peke yake aliweza kufanya hiyo kazi. Vyama vya siasa vikafunguliwa milango, vikaanza kufanya mikutano ya hadhara, vikaanza kufanya shughuli zao za kisiasa. Ni Mama Samia ndiye aliyeweza kuyafanya yote hayo. Lakini la ajabu zaidi, yani ni sawa sawa hivi, kuna washabiki wa Simba hapa? Wa Yanga? Hivi kati ya nyinyi wawili nani anayetamani mwenzake ashinde? Yaani we Simba ukicheza na Yanga au Simba akicheza na Azam, Yanga unatamani Simba ashinde? Unamwombea njaa, si ndio? Sawa sawa. Lakini mama huyu pamoja na kujua kwamba anakaribisha adui atakuja kunyang'anywa tonge lake mdomoni, Samia, tunaenda kwenye uchaguzi, alileta marekebisho ya sheria ya tume ya uchaguzi ambayo sasa hivi tunaita Tume Huru ya Uchaguzi Tanzania, si ndio? Mama huyu alivyoleta yale mabadiliko, akaweka kipengele cha vyama ambavyo havina uwezo kuhudumiwa na serikali yao, vyama vyenyewe vifanye kazi hii ya kutafuta wagombea wa urais. Wakishamaliza, tume Itawahudumia kwa kila kitu. Nani anayeweza kufanya namna hiyo? Nani anaweza kufanya hiyo? Leo wagombea wa vyama vingine vyote ambavyo viko nchini na vimepitishwa na tume, vimeteuliwa, serikali imetoa. Mama Samia ambaye ndio rais mpaka leo katoa magari kwa wagombea urais wote kwa vyama vyote, katoa madereva, katoa mafuta, katoa walinzi na posho juu. Nendeni kanidini sera zenu, Watanzania watusikie. Tarehe 29 Watanzania waweze kufanya maamuzi. Nani anaweza kufanya huo ujasiri wa namna hii? Ni Mama Samia peke yake. Pamoja na kujua anaona kabisa huyu mimi hapana, ataenda kupunguza kura zangu, lakini akasema hapana, taifa langu lina demokrasia, natamani kila Mtanzania atusikie, Watanzania wa vyama vyote, kwa sababu serikali yangu na taifa langu lina mfumo wa vyama vingi. Hamna uwezo, vyama vyenu vichanga, chukueni, nendeni barabarani. Samia peke yake. Tuna kila sababu ya kuona nia na dhamira yake njema anayotamani taifa letu tuweze kuwa wamoja. Na tarehe 29, kwa yote haya tunatamani tutafute mtu mwingine tena. Wangapi wanataka wakachague rais mwingine? Wanamondo wangapi wanayokwenda kumchagua Mama Samia? Nione mikono yao juu. Mbona mnyoshi? Wanaokwenda kupiga kura tarehe 29 kwa ajili ya Mama Samia, na nataka nichukue hii picha kama kawaida yangu. Maana kata zote mimi napeleka picha hii kata fulani tunaokwenda kumchagua Mama Samia, mikono juu. Hizo ndio kura za Mama Samia, ndio? Lakini ninafahamu hapa kwamba kuna wenzetu wengine ambao wamekosa fursa ya leo kusogea kwenye mkutano huu. Ni wangapi wako tayari kwenda kutafuta kura kwa ajili ya Samia ili aweze kuendelea kuwa rais yetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Nione mikono juu. Wote tunakwenda kutafuta kura. Ndugu zangu, hilo ni la kwanza. Naiomba kura ya Daktari Samia Suluhu Hassan kwa unyenyekevu mkubwa. Kura ya pili, naomba kura ya ndugu Kunti Yusufu Majala awe mbunge wenu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Zote zinakuja? Hebu nizione sasa hizo zote. Mbona huku hazinyooshwi? Mbona kule hawajanyosha? Hamnipendi kumbe hamtaki namna hiyo. Safi kabisa. Zote ni za mnasubiri siku. Tunasubiri siku tu. Niwaombe tarehe 29 wewe usihangaike. Usihangaike. Kama ni safari tulishaianza, reli tumeanzia Dar es Salaam, si ndio? Mwisho wa reli ni wapi? Hivi tumeshafika Kigoma, si ndio? Au bado tunaendelea? Bado tunaendelea na Mondo? Tumeshafika mwisho wa reli wapi? Tunakaa tuli, tunakunja nne, tunapiga mluzi. Tunatakiwa tukafanye maamuzi yetu bila kugawanyika kwa misingi ya chochote kile. Shida zetu zikatuunganishe. Twendeni tukapige kura viongozi wananchi wote, wa vyama vyote, wa makabila yote, wa dini zote, wa marika yote, wa jinsia zote. Twendeni tukapige kura zetu za kishindo. Na niwahakikishie ni kwamba Wanamondo, kura zetu ndizo zitakazokwenda kuleta dira ya maendeleo ndani ya wilaya yetu. Mnajua kwamba mnakwenda kusajili kiungo kinachoweza kushirikiana na nyinyi kuhakikisha tunafunga magoli. Biashara tena ya kusikitika sikitika na kulia haipo. Mlinipa kura za heshima wajumbe mliopewa mamlaka na Chama cha Mapinduzi kwa mujibu wa katiba ya chama. Hamkujali Kunti kaja jana wala kaja juzi, lakini mlijua kwamba Kunti ni mtu ambaye ana uwezo wa kutusimamia.